Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Basi aliyeokoka na azidi kuwa mwokovu, na mchawi na azidi kuwa nani? Mchawi. Na muongo azidi kuwa muongo. Ili Yesu anapokuja usije ukalalamika. Baba, na ndio maana Roho Mtakatifu akasema, waambie watoto wangu, majira tuliona ni majira ya hatari. Tutakuja kuona ndoa za jinsia moja hivi. Hatuna muda mrefu baba Bili, tutaziona hivi. Unamwona John na Josefu wamesimama wanafunga ndoa. Si tunasikia una taarifa habari na kwenye simu, tutakuja kuona, maana nyakati tulizopo si nyakati za mchezo. Roho ya uasi imepita mpaka madhabahuni. Haleluya. Leo mchungaji kufanya dhambi, kutembea na mshirika au ni shida. Leo kumuua mtu, kumdhulumisha mtu kitu wala ni shida, ili mradi apate utajiri. Yaani utajiri umekuwa juu zaidi. Maneno yote yale Yesu aliyosema yatatimia. Haleluya.
Amen.
Sasa tunaambiwa kwamba tutakuja kulipwa, anakuja na ujira. Ina maana sasa hivi umeajiriwa. Aise, hii kipeto kimoja cha ngogo ni 2000. Akija mwenye kazi si anakulipa? Umevuna vipeto vingapi? 10. Kila kipeto 2000 mbili unapokea hela yako. Ndivyo sasa itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema kwamba tujiangalie sisi tuko wapi? Tuko kwenye moto, tuko kwenye baridi, au tuko kwenye vuguvugu? Haleluya. Kama uko kwenye vuguvugu, uko kwenye kutenda dhambi, kwenye utakatifu, rudi leo. Simamia mahali pamoja ili wakati anapokuja kujibu na kulipe. Haleluya. Kuna mafundisho mengine tusione ni ya kawaida kama haya. Ni mafundisho ya kujitengenezea eti. Hatuwezi kujua ni mimi leo nakufa au ni kesho naondoka. Mungu ananipa tena nafasi nyingine ya kutengeneza. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu tusaidie. Akasema mwenye dhambi, mtenda dhambi nazidi kutenda dhambi. Wala usiache. Baba, tutatubu. Kuna mali kile unachopanda ndicho. Sidhani leo kama utaenda kulipwa tofauti na kile ulichokifanya. Umekubaliana 2000, ni 2000 ndio utakaolipwa. Haleluya. Tumetenda dhambi tupate uzima wa milele, tutapata uzima wa milele. Kama tumetenda dhambi tutapata hukumu, tutaipata hukumu. Kwa utalipiwa sawa sawa na kile ulichokifanya. Haleluya. Kuna wakati neno likikunogea unapiga hata makofi eti. Bwana Yesu asifiwe. Tena akasema 13. Sasa ujue hatari iliyopo tena kwenye 13. Amesema yeye ni Alfa. Unaelewa mabili? Yeye Mungu ni nani? Ina maana yupo, alikuwepo na yupo. Ukikimbia kule mwanzo utamkuta na mwisho. Ameenea kote. Bwana Yesu asifiwe. Tena akasema yeye ni mwanzo na nini? Na mwisho. Haleluya. Tena wa kwanza na wa mwisho. Bwana Yesu atusaidie. Sikuepogo, sikusikilizaga Yesu wakati akina leo yupo. Haleluya. Haleluya. Akasema 14, heri wazifuao nguo zao, sio nguo hizi karashi hizi. Kujitakasa, kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Heri wale wanaozifua nini? Nguo zao kila wakati wanaishi maisha matakatifu. Ili neno jamani, unajua neno linapokuja tuko darasani, hatujui baada ya hapa tunaenda kuingia wapi. Bwana Yesu tusaidie. Akasema heri wale wazifuao nini? Nguo zao. Tena akasema tena wawe na amri kuuendea huo mti wa nini? Wa uzima. Ni Yesu. Mti wa uzima ni Yesu eti. Bwana Yesu tusaidie. Na wawe na uhalali, wameshazifua. Tuna uhalali kwenda mbele za Mungu. Tuna uhalali wa kwenda mbele za Yesu kudai haki zetu. Maana tayari tuna uhakika na huyu Yesu, tuna uhakika na hii safari. Bwana Yesu tusaidie. Tena heri wazifuao nguo zao wawe na amri na uhalali kuuendea huo mti wa nini? Wa uzima. Ina maana kama unajua tukitenda dhambi, unajua sio mpaka tuambiwe eti. Wewe mwenyewe tu unajua kwamba kweli sina haki. Hata ukiomba siku na mali ya kuna nanili. Bwana Yesu tusaidie. Kweli, kweli. Yaani unasikia kuumia na kujuta, maana kweli sistahili kwa yale ndio yafanye. Kweli sifanyaje? Sistahili kwenda mbele za Yesu kusema mimi ni mtumishi au kusema mpaka uingie gharama ya kutubu. Na basi tusifanye mazoea kwamba tutatenda dhambi alafu tutafanyaje? Tuna mali mlango utafungwa. Si muona wale wana wapumbavu walivyocheza, walikuta mlango huko watu wameshaingia wanamlaki Yesu.
Mlango umepigwa loku, wamekimbia, wanamuona Yesu. Sasa hivi unaambiwa tubu, nyakati za mwisho tutaokoka tu, tutaokoka tu jamani, tutubu jamani, washeni taa zenu. Bwana harusi anakuja. Wale waliokuwa na taa, waliokuwa na Roho Mtakatifu wamejua sasa ni huyu. Kama Musa, kuna wakati Musa alikuwa anajua kabisa hii sauti ni Mungu anataka nini kwangu. Mungu anasema, alikuwa wakati alikuwa pamoja na Mungu. Bwana Yesu asaidie. Hata Ibrahim alivyosikia ile sadaka ya kutoa, alijua tu kabisa kwamba hii mgurumo, hii ni sauti, Mungu anataka nitoe nini. Haleluya. Kwa hiyo ina maana tukiwa vizuri na Mungu utasikia tu kabisa hii sauti sasa. Unajua utaelewaje baba Bili? Yaani hata hapa kama una Roho Mtakatifu utajua hizi nyakati sasa za kujitakasa. Maana tayari Roho Mtakatifu anakuambia mimi sifundishagi neno langu bure. Ukiona leo nimefundisha hivi, ni nyakati za watu kutengeneza mavazi yao. Ni wakati wa watu kutengeneza wokovu wao. Kwa hiyo tunaposikia hivi, Mungu anazungumza nini? Kuna wakati Musa alisikia, aliona kijiti. Akasema hii sio hali ya kawaida. Kinaungua lakini akifanyaje? Hakiteketei. Alijua kabisa hapa huyu ni Mungu mwenye nguvu anataka kusema na mimi. Tena alivyokiona kabla vua hapa ni patakatifu, kabla hujafika vua nini? Alijua Mungu anataka nini, Mungu anazungumza nini. Bwana Yesu asaidie. Hata ile neno tunapolipata mahali hapa tujue kabisa Mungu anataka tuishi maisha gani. Haleluya. Maisha mataka tunarudishwa tena kwamba tumeokoka, tusimame. Ile ile roho basi ambaye Mungu alikusudia sisi kutulipa, atakuja kutulipa eti. Na hatutajitetea, tutamwambia Mungu si kuna mahali unajua nikueleze tu, tuelezane tu watu wa Mungu. Roho Mtakatifu anasema waambie tu, waeleze kwamba watatoka wengi watajitetea, na ndio maana ametukomesha kwenye neno akasema watakuja watakaosema nilitoa unabii kwa nini? Ondokeni. Siko kwenye mahali pa kujitetea hapa, siko kwenye kujitetea. Watakuja wengi, tutalia oi we, tulitoa unabii kwa jina lako. Ni kweli mlitoa, lakini ondokeni, maana si wajui. Ni kweli mmeokoka, ni kweli duniani mliokoka, lakini matendo yenu yananisababisha niwaone hamko kwenye daftari. Hivi unajua hicho kitu mama nani? Sasa hivi tunaimba haleluya, tunasifu, tunafurahi, tunanena kwa lugha, tunafurahi, tunafurahi, lakini si ajabu majina yetu hayapo kwenye kitabu cha uzima. Akituangalia sema jamani, hata kwenye nani? Hata darasani. Glory Mmbaga nipo mwalimu. Penina Lazaro nipo mwalimu. Pasco Michael hayupo. Utajitetea jana ulikuwepo? Hatende sinaeleza nini? Jana nilikuwa nimeuita majina ya leo Ijumaa, ulikuwa wapi? Si ndivyo ilivyo? Na ndivyo hivyo hata mbele za Mungu. Haleluya. Hivi tunaelewa kitu Mungu Roho Mtakatifu anafundisha? Hii sauti ya leo tunaijua ni Mungu anazungumzia nini? Tutengeneze mambo ya nyumba yetu. Bwana Yesu tusaidie. Tunarudishwa eti tena. Akasema mwana umpende mfanyaje? Tunarudishwa tena eti. Kwa ina maana leo tena kuna faili linafuta linaandikwa faili lingine. Kuna malaika hapa sasa tayari. Hao watu wamefundishwa leo. Unajua kila tunapokuja mahali hapa wanaandika tarehe ya leo. Wewe unaweza usijue tarehe ya leo, lakini malaika wanajua tarehe ya leo. Walifundishwa nini? Wana mafaili tokea tulivyookoka. Ulivyomkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa nini? Haleluya. Matendo yetu ndio yataenda kueleza. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu kweli. Ametuambia tulitu baba, tulitoa unabii kwa jina lako, ondoka kwangu sikujui. Na akatuonya akatuambia si wote wanaita Bwana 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 ndio sema wameokoka. Wanamtaja huyo Bwana lakini huyo Bwana hayuko kwao. Haleluya. Leo miujiza ni mingi, matendo ni mengi, hatuko tayari kwenye kuhukumu. Tunafundishwa hapa sisi. Hatuhukumu miujiza ya watu. Kwa msininukuu vibaya. Bwana Yesu atusaidie. Lakini yule mtenda miujiza yuko kwao. Haleluya. Tunatoa unabii, anayejua kabisa mimi natoa unabii wa Bwana. Ni Roho Mtakatifu ndo anajua ni wa kimungu. Bwana Yesu asaidie. Hivi umeelewa sentence? Kwa unapoona natenda miujiza hapa viwete wanakuja wanatembea, mimi ndo najua nguvu yangu iko wapi, iko wapi. Sawa, iko karama ya matendo ya miujiza, lakini ni kweli inatokana na Mungu, siri yangu mimi. Je, kama na Kalumanzira yuko pembeni? Haleluya. Leo natulize kajua siri yako, lakini najijua matendo yangu yakoje. Mwenye kuyapima yale matendo ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana akasema utajitetea. Mimi nilikuwa mhudhuriaji, nilikuwa hivi, lakini ondoka kwangu mimi sikujui. Mnaniita Bwana Bwana Bwana, si wote watauona uzima. Si wote waitao Bwana Bwana wataona uzima wa milele. Bwana Yesu tusaidie. Mwana wa Mungu tunarudishwa hii sauti tunapoisikia, tujue Mungu anataka tutoe sadaka gani. Mungu anataka tujue tunasimama upande gani. Haleluya. Tujue tuko majira gani.
Haleluya. Tukasome hiyo Mathayo 7:21. Bwana Yesu asifiwe. Tuko darasani, mwambie mwenzako tuko darasani. Na ukitembea na hili darasa utapona. Haleluya. Mathayo 7:21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Umeona mahali tutakapokamatwa tena eh? Bwana Yesu asifiwe. Wakristo hoye. Tunataka kufundishwa hoye. Haleluya. Mathayo 7:21. Si kila mtu, usitishwe. Haleluya. Usitishwe na wanaosema tumeokoka. Bwana Yesu tusaidie. Usitishwe na wanetoa unabii. Usitishwe na wane kufanyia migurumo ya kutisha. Haleluya. Tishwa na wanaotembea katika utakatifu wa Mungu. Bwana Yesu tusaidie. Akasema si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu tumeokoka. Haleluya. Atakayeingia nini katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Yule anayefanya mapenzi ndio akukutishia. Haleluya. Haleluya. Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu, kuzishika zile amri za Mungu, kuyashika yale maagizo ya Mungu. Huyo ndo akusumbue. Anaweza akafanya hivyo. Siku watu walitoa kwa Beelzebuli. Siku watu walitoa pepo la Beelzebuli na akafanya muujiza na akafanya vitu. Kwa usitishiwe. Hatuko kwenye, jamani, msininukuu. Siko kwenye kuhukumu miujiza ya watu. Nafundisha. Sisi tunafundishana sisi wa hapa. Bwana Yesu tusaidie. Sio kwamba wanaotenda miujiza, jamani mninukuu kwa sababu hawatendi miujiza ndio maana wanasimama watu wanasema ni ya kipepo. Sisi tunafundishwa. Ina maana usitishiwe na wanaoita Bwana Bwana, si wote wataingia kwenye ule mlango. Watakaoingia kwenye ule mlango ni wale wayafanyao mapenzi ya nani? Ya Baba, kutii amri za Mungu, kuishi maisha matakatifu, wasifue nguo zao, wale wanaotembea kwenye kanuni za Mungu, usiibe, usiibe. Haleluya. Kuna watu wanatenda miujiza lakini ukifuatilia matendo yao yako mbali na huyo anayetenda. Bwana Yesu asifiwe. Wako pale wanafanya mambo ya ajabu na kushangaza. Nasema eta kweli, Mungu kweli. Lakini ukifuatilia miondoko yao, nguvu wamezitolea Freemason, nguvu wamezitolea kwa waganga. Haleluya. Kwa hiyo kuwa tahadhari, nyakati zilizopo ni za hatari. Usitishwe na mambo unayoyaona kwa macho haya. Haleluya. Tishwa na wale wanaotembea katika kanuni za nani? Leo kuna usije ukaona watu wanafanya dhambi alafu baadaye anatenda miujiza. Ina maana hata yule anatenda hawako na huyo anatenda hiyo miujiza. Wameshamuacha. Wao wanaenda kama wanavyotaka wao. Sasa tumeonywa kwenye Mathayo 7 mama Bili 21, si kila. Hey, kuna miujiza anayafanya mapenzi ya babake. Haleluya. Anatembea kama Mungu anavyotaka, anaishi kama Mungu anavyotaka. Jioni ya leo Mama Jose tunarudishwa. Hii sauti ni ya kuturudisha tena.
Amen.
Haleluya. Tusiende kama watu wanavyoenenda, maana sisi si wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunarudishwa tena. Kasema sio tuitwa Bwana ukatishwa. Mpendwa Bwana Yesu, usiku wanawanga. Haleluya. Bwana Bwana wamesimama na majuu, tumevaa tumependeza, tuko vizuri, lakini kesho wako na waume za watu, kesho wake na wako za watu, kesho analoga. Sasa usitishwe. Haleluya. Tishwa na wale wanaofanya mapenzi ya nani? Wakitenda dhambi wanasikia kuugua na kujuta. Tumelichafua hekalu la Roho Mtakatifu. Hata kama hapana miujiza hapa, je, tunatembea katika kanuni za Mungu? Ndio tunachotaka tukiangalie, tuko na huyo Bwana. Haleluya. Miujiza ipo, na miujiza si kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yetu eti. Yeye ndo mwenye miujiza. Yaani ndo mwenye chakula, afu unamwambia chukua chakula. Bwana Yesu tusaidie. Ni kweli atakuja kiajaja kipofu hapa, tukamgusa akaona, lakini wanafunguliwa watu sana. Ni kwa ajili hujaona wewe kwa macho.
Sasa unataka kuyaona hivi, kaa vizuri mbele za Mungu utaona. Haleluya. Haleluya. Unajua tukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuna mali Mungu atatufundisha kama mwalimu. Ndio maana unaona tutoke hapa. Bwana Yesu saidie. Anataka kuna mtu bado hajaelewa hichi ni nini Mungu anasema. Sasa bado anang'ang'ania uelewe. Bwana Yesu tusaidie. Akasema si kila mtu aniambie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa na magoti. Haleluya. Na oh, sio wale wanaojionyesha kwa mbele za watu. Lakini kuna mali akasema tunaonyesha mbu alafu tunajinyosha nini? Kuna neno lilikuwa anasema si mbu alafu anajinyosha sijui nini. Haleluya. Bwana Yesu asaidie. Tumeokoka lakini jamani, hii sauti tunaielewa leo, tutapita mahali tutaulizana leo Mungu anazungumzia nini. Sasa kama basi umeelewa, ndio sasa tutaenda kwenye toba na rehema. Kwamba Mungu tena umetupa nafasi tena ya kurudi tena. Kaambia mahali hapa ni patakatifu eti. Vua viatu. Ondoa utawala wako, ondoa mamlaka yako. Ondoa mambo yako. Maana hapo unataka uingie tena patakatifu upewe mamlaka nyingine ili uweze kuwapeleka wana wa Israeli mahali. Wewe ukija na asili ya kwenu utatembeaje hapa? Maana ukiokoka okoka, acha vitu vyenu ili mimi nikuvalishe mamlaka nyingine. Haleluya. Haleluya. Vua mali hapa ni patakatifu, uje na asili ya kwenu, uje na utaratibu wa kwenu. Hapa ni patakatifu. Na vitu alivyotoa, maana hapa ni patakatifu, uje uanze na mimi. Na angeenda na vile alivyo asingeweza kuwaokoa na Waisraeli. Na ndio maana akamwambia kwamba kila nitakalolisema linatoka ndani yangu, mimi ndo nitaongea. Alijitetea kwa mwili wa damu na nyama. Nenda pale kwa Paskali mimi namjua Paskali ni mkorofi. Akamwambia kwanza, akasema mimi na kigugumizi tangu udogo, mimi sijui kuongea. Bwana Yesu asaidie. Haleluya. Akamwambia mimi ndo nitaongea ndani yako. Wakikuuliza ni nani? Mimi Mungu wa niko ambaye niko. Kwa hiyo ina maana sio alikuwa anaongea, ni Mungu alikuwa anaongea ndani yake. Haleluya. Kila alikuwa akilifanya ni Mungu. Ana kigugumizi kweli. Alikuwa hajui chochote cha kimungu. Haelewi, anapewa kazi nyingine mpya. Kama leo uambiwe kwamba nakupaka mafuta ndio kwa bili. Sijui kama Mungu wa mahali hapa. Kwani tumeenda kusomea chuo? Yeye ndo alituambia atatufundisha. Mpaka leo kazi inapofika mahali hapa ni yeye anafanyaje? Anatuelekeza, tukikosea anaturudi kama leo. Kwamba jamani, waliookoka wafanyage mnayafanya. Waliookoka hawafanyi uzinzi. Nyie mnafanya uzinzi afu mnasema mmeokoka. Rudini kwenye nafasi, tunarudishwa tena. Kwa kweli Musa alipotembea na Mungu aliwavusha wale wana wa Israeli. Haleluya. 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Hapo kote kuna alama za ulizo, kuna koma na kuna alama ya ulizo. Bwana Yesu asaidie. Mathayo 7:21, 22. Sasa tuko kwenye mstari wa 22, kasema wengi basi. Pale amesema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana. Hapa anatuambia tena wengi watakuja mbele za Mungu, watasimama. Ni wengi. Hivi unaelewa? Kwa angalia uko kwenye group uko kwenye group A au B. Amesema wengi, Mama Binu, umeelewa? Wengi wataniambia Bwana, sio wachache. Sio kama tulivyo hivi. Ina maana ulimwengu mzima tumetekwa. Ni neema ya Mungu leo inaturudisha tena. Bwana Yesu asaidie. Akasema wengi wataniambia siku ile. Ile siku ipi? Siku ya hukumu. Ile siku ya mwisho, siku ya unyakuo, siku ya kushtakiwa, siku ya kulipa ujira wetu, siku ya kupewa vitu vyetu. Bwana Yesu asaidie. Siku ile watasema, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Si tulifanya, tulisema kwa jina la Yesu mtu atembee. Hivi tunaelewa sentensi? Wengi wataniambia siku ile. Hapa ni Roho Mtakatifu anafundisha watu. Haleluya. Wengi si wachache wataniambia ile siku, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Si tunaona watu wanatoa unabii kwa jina la Yesu, lakini huyo Yesu hayuko kwao. Haleluya. Akasema tena, na kwa jina lako hatukutoa pepo? Kwa jina la Yesu hatukutoa pepo? Na pepo akatii, na akatuonya, akatuambia msifurahi Kwa sababu mapepo yanafanyaje? Yanawatii mkiambia toka. Kuna watu wanakuambia nilikemea mpaka pepo likarafuka, akaona ndo ameokoka. Ndio hivyo tu tumedanganyika. Bwana Yesu asaidie. Hapa sikuombea mapepo yakarafuka. Nilienda mahali fulani, mapepo nikaombewa yakatoka, nikaanguka chini kagagaa. Hey, wale ndio wenye nguvu za Mungu, pole. Nguvu za Mungu hazibebi kwa namna hiyo. Wale wazishikao sheria za Mungu. Hata toka tumekuja mahali hapa tujue kuwekewa mikono. Lakini wale pepo wachafu wameondoka, magonjwa. Magonjwa ni pepo wachafu eti. Umaskini ni pepo wachafu eti. Madeni ni pepo wa nini? Wachafu, si wameondoka? Uligiaga. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo msifurahi kwa sababu ukisema pigwa linagaga, tumeokoka. Mimi tayari ni mtumishi, nenda kafungue kanisa. Wewe nenda, maana si mapepo yanakutii. Nikiombea na rafuka anasema tumetoka, tumetoka. Unafurahi. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Ingekuwa ni hivyo hata watu hapa wangetoka wangeenda kufungua. Hata juzi Egidius alikutana mama mmoja likarafuka pepo, akafungue kanisa. Si tulikemea. Kuna lingine tulikuwa wakati wake wa kurafuka. Kasema sasa ukatuka limetutii. Halijakutii wewe, limetii jina lenye nini? Kwa jina la Yesu. Akatii. Kwa jina la Glory, koma. Na sasa atatoka. Glory yupi? Jina la Yesu lina mamlaka. Amesema si kila mtu aniitaye Bwana atauingia ule uzima, bali yule atendaye mapenzi ya Mungu. 22 akasema wengi wataniambia siku ile, Bwana, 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 hatukufanya unabii kwa jina lako? Huo uvimbe utoke kwa jina la Yesu. Unajivunia unasema ni wewe, ni Yesu ndo alitoa eti. Unasema ni wewe ndo ulifanya. Hilo jina ndo limefanya. Sasa haleluya. Pepo ananitii. Kwade. Haleluya. Ni jina la Yesu ndo linaondoaga uvimbe eti. Tukilitumia kwa uaminifu ndo linaponya ukimwi. Hilo jina la Yesu ndo linafanya eti baba Bili. Sio sauti yangu zito. Haleluya. Hivi tuko darasani?
Amen.
Asante Yesu. Tuko darasani. Sio sauti yako. Sio kwa jina lako, si kwa nguvu zako. Liko jina ndo linatoa. Usijipige kifua ukasema nilikemea mapepo. Nifanya mali hapa. Usiseme ni wewe eti. Tumetoa pepo kwa jina letu. Hey, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu saidie. Yaani sijui tu. Yaani maana kama ni adhabu ilikuwa itoke moja kwa moja kwa Mungu, hakuna angeweza kustahimili. Kwa hiyo maana ina ngazi ya kupitia kwa Yesu. Pale anaipunguza kwa rehema. Ndio nasema adhabu Mama Jose ingekuja moja kwa moja tunayofanya, tungekuwepo leo. Hey. Oh, ndio maana hata watoto, mtoto akikosa anapitia, naomba ukaniombee msamaha ili ipunguzike. Si ndio? Naomba ukaniombee msamaha. Akija moja kwa moja na amefanya ile kitu na baba amemkuta, si anaua? Si anaua? Tisha. Kuna mahali anasimamaga, akisimama kama simu. Yaani hakika tushukuru leo tuletee hizi ngazi hapa katikati. Ikaja kwetu kwa wanadamu. Lakini angekuwa ni ndicho Roho Mtakatifu anasema nikwambie kwamba angekuwa ni yeye kabisa. Unajua ndio maana akasema ametupa muombezi ambaye ni nani? Tumekosa, aenda kutuombea. Msamee huyu mtu, ni kweli ameua. Ni kweli amezini. Akishuka na amri yake, maana anakuja na amri yake. Anashuka na amri imeandikwa. Usizini. Sasa tumezini. Akishuka kama kuna anayepona hapa. Sita pale kwenye Warumi. Kadhalika na Roho. Utuchukulie nini? Yale manini? Makosa yetu. Halafu utuombea kwa Baba. Yeye ndo anaenda kutuombea, wasamee. Tena kwa kubwa analia. Hivi tunaelewa Baba Bili hapo? Angeshuka kama yeye. Hakuna angesalia hapa. Nyie, jana umefanya hivi. Jana umefanya hivi. Unakuja kuniita Yesu mimi hapa madhabahuni. Haleluya. Akatumwa Yesu. Akasema wasamee maana hawajui, wangeajua wasingeyafanya. Alafu wangejua jinsi ulivyo na hasira, wasinge. Akatuomba. Hivi unajua tuko darasani eh? Jamani tuko pamoja.
Amen.
Natamani tutembee pamoja.
Amina.
Wasamea wa watu maana hawayajui wayafanyayo. Baba wasamee. Ndo alituombea eti Yesu. Wasamee.
Akishuka yeye kama yeye, jamani, Mungu anatisha na anaga huruma. Ni neema ya Mungu Yesu kutolewa na Roho Mtakatifu, rehema yake ikaja juu yetu. Na ndio maana kwenye Torati kwa upanga panga, chinja ua, si iko hiyo?
Amen.
Jino umenyonga nyongwa, umezidi uliwa.
Kwa jino.
Yesu akaja, najitoa kwa ajili ya wanadamu. Ni mtume nani basi? Akasema nitume mimi. Si ndiwe?
Amen.
Nitume kwa hawa watu. Maana ukishuka kama wewe hamna atakayesalia. Si kuna mali unajua kuna vita, kuna nani, kuna picha fulani inaitwa The Bible na iangaliaga. Hivi unajua hata hivyo ni Mungu. Unajua kwa kina Anania na Safira ni Mungu alikuwa mwenyewe eti. Na ndio maana wakupona pale. Baba anajipanga hapo, Mama Jessica na Baba Jessica, Mama Jessica na Baba Jessica anajipanga, tumpeleke Mungu waka. Kumbe Roho wa Mungu anawaona tu. Walipofika pale na uongo, ndio mali yenu hii. Hii ndio mliopata. Alishuka Mungu mwenyewe. Alikata pale, alikufa pale. Kama mama na kenyoka anakuja, hakuwa na rehema eti. Lakini Yesu alipokuja, wacha wanidanganye. Mimi nimekufa kwa ajili ya watu. Mimi nimewafia hawa watu. Anaenda anatumwa Roho Mtakatifu. Si unaona alivyonikosea? Lakini nenda kawaombee. Nenda kawaombee. Yeye ndo muombezi wetu eti. Roho Mtakatifu ndo anayetuombeaga. Unamwambia mwenzako unasasha unajua kuomba. Sisi hatujui kuomba, sisi tunanungunika eti. Ndio maana kuna mambo tukifika Mungu unioni, tunanungunika hatujui kuomba. Sasa kama hatujui, Roho Mtakatifu tufundishe kuomba. Maana hapa tunapopita ni pagumu. Baba, ulikuwa uoni? Ulikuwa uoni mabua yangu mpaka akateketea na alikuwa kanisani? Si umemlalamikia Mungu? Roho Mtakatifu, naomba nisaidie. Yeye ndo anaenda kutuombea, rehema ya Mungu inashuka. Lakini akishuka akakusikiliza kama ulivyo, usike kuomba. Kwa hiyo ameona mimi simlindi. Sasa hiyo pumzi malaika Israeli nataka iondoe. Kumbe mimi kuondoa mabua yake ananikashifu hivi. Analalamikia hivi. Ananuna mimi sifai. Nenda. Kwa hiyo hata uzima niliyempa hajaona. Anajua ni najua tuna siku na siku tulikuwa tuko na si ni mabili, si mwalimu nikamwambia tumejifunza kitu. Sasa hivi kuna mambo ambayo Mungu akiyafanya haturuhusiwi hata kulalamika. Tunamwambia Mungu, mapenzi yako yafanyaje? Tunakushukuru maana hatujui kwa nini umefanya hivi. Unajua kuna mambo Mungu akiyafanya unaweza ukalalamika, kwa nini Mungu umemuondoa mume wangu? Kwa nini umemuua mke? Kwa nini umeondoa watoto? Ana sababu. Aliona ukiendelea na watoto utasonga mbele. Aliona ukiendelea na huyo mtu utafika pale. Sasa kuna mambo yakitokea mwambie Mungu nakushukuru ili ufike anapotaka. Haleluya. Hata kwenye Biblia kuna watu waliondolewa eti. Ili watu, kwani Ibrahim hakuambiwa toka katika nchi ya babako na mamako nenda mpaka atakapokuagiza, lakini nenda wewe mwenyewe. Alipoamua kwenda na ndugu yake ilikuwaje njiani? Sio alipigana wafanyakazi wa Lutu na kwake. Lakini alipoamua kwenda mwenyewe, si alienda ndo pale akaanza kuambiwa toka nje, mchanga wa baharini, nyota takufanya kuwa baba wa nini? Wa mataifa mengi. Lakini angeenda na alivyotaka kwenda tu, sijakwambia uende wewe na watu, nenda wewe kama wewe. Tuna tatu. Ndipo nitawaambia dhahiri bila kificho, sikuwajua ninyi kamwe, hata kama mlitoa pepo kwa jina langu, hata kama mlikuwa mkiniita Bwana Bwana. Unaona ile onyo tena mama nani? Unaelewa tena mtu wa Mungu eh? Tumeelewa hapo kwenye 23 eh? Sasa vuta, nataka uelewe. Nenda 21, pitie 21, pitie 22, upate maana kwenye 23 tena. Haleluya. Akasema ndipo nitawaambia dhahiri bila kificho, wazi, sikuwajua ninyi kamwe, wala sio kidogo, hata kama mlitoa pepo kwa jina langu, hata kama mlitoa unabii kwa jina langu, hata kama mlitoa kila kitu kwa jina langu, hata kama mlikuwa mkiniita Bwana Bwana. Atawajibu, atawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao. Na huku ulikuwa unasema umeokoka na ni mtumishi wa Mungu, lakini Roho anapima, ndio mwenye kipimo. Hivyo najua Mungu ndo mwenye kipimo. Acha tu wale wanatubeza. Na kanisa litakufa. Anatoa mizimu kwa ya babake ya kipare na kichaga. Huyu afiki wapi wale, lakini ndo anayejua. Yeye ndo mwenye mizani hapa. Yeye ndo anayejua watu wakoje. Wewe wacha watushutumu. Kuwa sasa mtu wa Mungu, hii sauti tunaielewa kwamba Mungu anasema nini. Bwana Yesu saidie.
Amina.
24. Basi kila sikiaya maneno yangu na kuyafanya Atafananishwa na mtu mwenye nini? Hivi tunaelewa hapo, mtu wa Mungu? Yaani umesikia leo tunayeambiwa, alafu ukayafanya, Mungu anakuona mwenye akili. Lakini ukaambiwa haya, alafu ukaenda kinyume, hata kama uli kinyesi, Mungu akikuangalia anakuona una akili. Sijasema mimi, ni neno la Mungu limesema.
Amina.
Na unaambiwa hivi, usinywe pombe, unaenda unafanya hata kama umevaa suti, Mungu akikuangalia huna nini? Akili. Unaweza uvai suti ukaishi mapenzi ya Mungu, Mungu akikuangalia anakuona una akili. Hana kitu lakini ana akili huyu, maana ameyafanya yaliyo mapenzi ya baba yake. Basi kila sikia hayo maneno, si tumeyasikia? Jamani, toke tulivyokia si tumeyasikia maneno ya Mungu? Haleluya. Tena akasema ayasikiaye na kuyafanya, si nimesikia ukayaacha. Ndio maana kuna siku Mungu alituambia, kuna mmoja alimuuliza Yesu, nifanyaje niweze kurithi uzima wa milele? Unaweza ukajiuliza hapa, nifanyaje? Maana kama kuiba siibi, kuzini sizini, sitamani hivi na hivi. Ni kweli unayafanya. Je, ni kweli unafanya mapenzi ya babako? Akamwambia sawa, au hizo amri ulizishika kuanzia ukiwa nani? Mtoto mdogo. Sasa nenda akauze kila ulicho. Biblia mna mali inatueleza kwamba ule mtu alienda kurudi. Akamwambia tayari nimeuza, alikuwa ni magumu. Sasa jioni ya leo tukayauze yale yote tulio nayo, alafu tumfuate nani? Bwana Yesu atusaidie. Aliambia kuua siui, sizini, siibi, sitamani. Hivi unajua kuna kitu Mungu ananiambia ili tu hatari. Leo kuna watumishi wanasimama kabisa kwenye mtandao wanasema kwamba hizo amri zilikuwa hizi za kina Musa, sio sasa hivi. Wanakuambia hivi, wanakuambia pale usizini, usiibe, wanakuambia toa hizo usi. Wewe toa hizo usi kila mahali toa. Alafu utapata majibu. Hivi unaelewa? Na ni watumishi wa Mungu. Na wanataja jina la Yesu kwenye mitandao kabisa. Wanakuambia Yesu hakuwa mwana wa Mungu. Yesu alikuwa ni jambazi. Na wanasema wazi. Mbona alibatizwa? Sina maana alikuwa hivi na hivi ndio maana akaja hivi. Yesu alikuwa mwizi wa mbao. Si tumesoma hata kwenye Biblia kuna ile picha ya Yesu. Si wako walisema, wakasema Yesu mwana wa Mungu nani? Lakini sisi tutembee tu hivyo hivyo, hata kama ikiwa ni uongo ni kweli, sisi tunajua Yesu ni mwana wa Mungu. Sisi tunajua Yesu ni mwana. Iwe ni kweli iwe ni uongo, lakini sisi tunasema Yesu ni mwana wa nini? Ili tukienda kule tumkute. Maana sasa tukabishana tukamkuta huko kwenye kiti cha enzi anatusubiria. Sasa ni heri uamini hata ukimkuta hayupo, lakini tuliamini. Tuna neema tutapata, lakini usiamini. Sasa leo kuna watu wanakuambia usi, toa usi, toa usi. Si unaelezwa usi usi, usitamani tamani. Usiibe iba. Ondoa zile nini? Na wanakufundisha kabisa eti na wanasimama. Na kuna watu wanapiga makofi na vigelegele. Wanakuambia hizo zilikuaga. Hizo ni enzi za kina Musa, ni Torati. Alafu wanabisha. Nani alikwambia kuna manabii sasa hivi? Na wanabisha. Kuna mmoja nilimsikia mtumishi kabisa sana yuko mtandaoni. Anasema hivi, eti unasikia mtu anakuambia kuisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu unaisikiaje? Lakini sisi tunaisikiaga sauti ya Mungu hapa. Bwana Yesu tusaidie. Sasa hizo ukiwafuatilia hao, kama una Roho Mtakatifu utakengeuka. Utaingiliwa na roho ya nini? Ya ukengeufu na uasi. Unaanza kubishana na watumishi wa Mungu. Wewe ukikuta kuna vitu vingine ukivikuta wakimsema Yesu wako na unamwamini, kimbia kung'uta. Waache. Usibaki kujitetea maana Yesu tayari yuko kumtetea. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tukilisikiliza neno la Mungu na kuyafanya, si kusikiliza tu. Watu wengi leo hivi unazasha wale wanaelewa, hawafundishi kwa hawajui kwamba kilevi ni dhambi. Si wamesoma mafundisho? Amri si wamezisoma? Wachawi hawajasoma amri. Hawa waneka huko makasisi wanatembea wanafanya uzinzi na washirika na watumishi wa Mungu. Hawajasoma hizo amri. Sasa hapa amekuambia basi kila aliyasikiaye haya maneno yake Mungu na kuyafanya atafananishwa. Ameyasikia na kuyafanya kama Mungu anavyotaka. Huyu amefananishwa na mtu mwenye nini? Aliyejenga nyumba katika juu yake, juu ya nini? Juu ya mwamba. Hata misukosuko ikija, hata maneno ya kejeli yakija, hata mambo yakija, hayaitikisi. Kuna